Ukweli. Moha umesema mzuri, mlitoka 6% mpaka 44%, na wewe unaongoza watu ya Mombasa vizuri. Nyinyi muinvest kwa uongozi wa William Ruto hapa mbele, ndio mkuwe ndani pale. Unajua wengine wanasema walikuwa wanapiga kelele pale Jeevanjee Gardens, "Oh, hatutambui huyu rais." Alafu wanasema huyu rais ameweka watu yake. Sasa kama humtambui, utamwambiaje ataweka nani? Sasa niulize, wale walikuwa wanampigia huyu rais kelele na kusema hatoshi na hawezi, anawaweza kuweka kwa serikali yake wamsaidie? Si watamwangusha? Lazima rais ataweka wale ambayo wanamtambua, wanaelewa mpango wake wa bottom up, walikuwa wanasema anaweza, walikuwa wanasema anatosha, walikuwa wanasema ako na maono na ako na mpango. Akiweka wale walikuwa wanapiga kelele na kusema hawezi, hao watakuja huko kukoroga ndani kumwangusha. Si iko namna hiyo? Na ndio tunasema hata huyu mzee ya maandamano hakuna shida. Si maandamano ni kuandamana alafu anaenda nyumbani jioni? Iko kitu inabadilika? Aendelee kuandamana, kuandamana, lakini maandamano inatia hii mzee hasara kubwa sana. Wewe Mheshimiwa Mboko, nakutuma kwa hii mzee, mwambie hii maneno. Yeye amekuwa na kazi kubwa ya African Union Infrastructure. Amewacha hiyo kazi, ameenda maandamano, amefukuzwa kwa hiyo kazi. Si maandamano inamtia hasara? Hii maandamano amefanya zaidi ya miaka 20. Kila mwaka anapata hasara. Sasa alikuwa na kiti ya Afrika, ndio ameambiwa hii mzee hapatikani kazini, ako maandamano, ako kupiga kelele. Hata hiyo watu ya African Union si wamefanya vile inatakikana? Kwa sababu kama wewe hapana iko kazini, si watatafuta mtu mwingine? Kwa hivyo sisi nasema hawa watu ya maandamano, hapana uzia huyu rais wetu uoga. Unajua wale walikuwa wanauziwa uoga ni wale watoto ya Cerelac. Hiyo ni chuma ya zamani. Si ni chuma ya zamani? Wasiuzie rais wetu uoga. Walikuwa kwa debe, akawaweka chini. Walikuwa na system, walikuwa na deep state, walikuwa na machief, akawaweka chini. Sasa hawana chochote, watawezana na huyu rais? Kwa hivyo hawa waachie rais nafasi atengeneze mambo ya Wakenya, awafanyie Wakenya kazi, na wao wangoje wakati wao. Imebaki mwaka 4 unusu. Kama wangali watakuwa na nguvu, tukutane pale. Lakini saa hii ni wakati ya kazi. Tumekubaliana watu ya Likoni? Tumekubaliana? Ni maendeleo ama ni maandamano? Ni maendeleo ama ni maandamano? Ndio mnataka? Si mheshimiwa amesikia? Mheshimiwa Mboko, unaweza kosoa sisi bila kwenda kwa maandamano. Tumepewa nafasi tukosoe, si ndio? Kwa njia ya heshima. Sio lazima uende pale kupiga kelele na kukaa chini ya lami na kusema haki yetu. Sasa nani atakusikiza ukiwa chini ya lami? Njia ya kukosoa serikali ni unakuja pahali serikali iko, unapewa nafasi kwa heshima vile umepewa, kwa sababu wewe ni kiongozi. Nyinyi mlimchagua, na anaongea mzuri na Kiswahili yake ni safi sana, lakini ni kwa kikao kama hiki, hapana pale kwa maandamano. Hapo hiyo ni kelele unapiga, alafu unaenda nyumbani. Kwa hivyo nichukue nafasi hii, nauliza nyinyi msimame kwa heshima, tumkaribishe Rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, Rais William Ruto. Kwa makofi.
Haya. Asanteni sana. Tafadhali tunaweza kuketi chini. Thank you.